Tuanzie katika kaunti ya Murang'a ambapo shughuli za uokozi za kuwatafuta waliokwama katika jengo lililoporomoka katika kaunti ya Murang'a ukiingia siku ya tatu. Kufikia sasa watu sita wamepoteza maisha yao huku mtu mmoja akiokolewa leo na kukimbizwa katika hospitali ya Thika Level 5. Helen Aura anatupasha pia na kuwa kwamba aliyeokolewa amesema alikuwa akiwasiliana na watu wengine wawili waliokwama kwenye vifusi.
Juhudi zote kwa lengo la kusaidia kuokoa maisha ya watu waliokwama baada ya jengo hili la hoteli ya Sunstar kuporomoka katika kaunti ya Murang'a. Mtu huyu aliyeokolewa alipelekwa katika hospitali ya Thika Level 5 kupata matibabu zaidi, huku akiwajulisha waokoaji kwamba alikuwa akiwasiliana na wengine wawili ambao bado wamekwama kwenye vifusi vya jengo hilo. Katika video hii, jengo hili linaonekana kuporomoka huku ikiripotiwa kuwa wafanyikazi 8 kati ya 58 bado hawajapatikana.
So many families have lost their loved one. They have lost their sole breadwinners, particularly the so-called hustlers, the mafundis who do the manual jobs. Yeah. So on behalf of myself, the masons, the carpenters who have lost their lives needs to be supported and their families compensated.
Waziri wa Uchukuzi James Macharia amethibitisha kuwa miili 5 imepatikana huku mmoja akifariki hospitalini.
I've also instructed the National Building Inspectorate to now fast-track the audits and bring down all buildings which are not safe. Last time we did an audit, I remember, there was about 4,000 buildings across the country.
Macharia alisema kuwa uchunguzi unaendelea kubaini chanzo cha jengo hilo kuporomoka na kuahidi hatua kali za kisheria kwa watakaopatikana na makosa. Helen Aura, NTV.